Naam, karibu katika Dira ya Magwiji. Naitwa Wanjiru Mbugua, mwenzetu wa ishara ni Lucy Mwaoro na siko peke yangu, niko na mwenzangu Jamila Mbugua.
Naam, Rais William Ruto amezitaka pande zote zinazohusika katika mzozo wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kusitisha uhasama na kukumbatia mazungumzo.
Rais Ruto ambaye aliongoza mkutano wa wakuu wa mataifa ya Jumuiya ya Afrika Mashariki na Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika mjini Dar es Salaam, Tanzania, alisisitiza haja ya kujitolea kwa dhati kuafikia amani endelevu, maendeleo na utangamano katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kote katika kanda hii ya Afrika.
Mkutano wa dharura wa marais wa nchi na wawakilishi kutoka Jumuiya ya Afrika Mashariki na Jumuiya ya Maendeleo ya Afrika Kusini ulitoa wito wa kusitishwa mara moja kwa mapigano ili kukomesha maafa ya watu zaidi.
We stand together to call on all parties to actualize the ceasefire and specifically on the M23 to halt further advancement and the armed forces of DRC to cease all retaliatory measures.
Rais Ruto na mwenyekiti mwenza wa mkutano huo, Rais Emmerson Mnangagwa wa Zimbabwe, walizitaka pande zinazozozana ikiwa ni pamoja na vikosi vya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kundi la M23 kukubali kufanya mazungumzo.
An immediate ceasefire is the only way by which we can create necessary conditions for constructive dialogue and implementation of a comprehensive peace agreement.
Rais Ruto alitumia fursa hiyo kuangazia mafanikio na mafunzo ya mchakato wa amani wa Luanda na Nairobi.
Such an approach will bring all our assets to bear and minimize the possibility of parallel initiatives that duplicate and undermine progress, including creating unnecessary competition as we strive for peace.
Mkutano huu uliandaliwa na Rais Samia Suluhu Hassan wa Tanzania na pia kuhudhuriwa na marais Hassan Mohamud wa Somalia, Paul Kagame wa Rwanda, Rais Museveni wa Uganda na Hakainde Hichilema wa Zambia. Rais Felix Tshisekedi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo alihudhuria mkutano huo kupitia mtandao, huku nchi zingine zikiwakilishwa na makamu wa rais, mawaziri wakuu na mawaziri.
I thus challenge all of us to approach the agenda before us with openness, honesty, flexibility and commitment to building a lasting peace for our mother Africa.
As active members of EAC and SADC, we have to remain resolute in our quest to see peaceful and stable regional blocs, with our countries standing tall and harmoniously coexisting.
Mkutano huo ulifanyika siku moja baada ya mkutano wa mawaziri ambao ulipendekeza kuunganishwa kwa mchakato wa Luanda unaoongozwa na Umoja wa Afrika na mchakato wa Nairobi unaoongozwa na Jumuiya ya Afrika Mashariki ili kuondoa vipengele vinavyoingiliana kwa ajili ya utatuzi mzuri wa migogoro. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imekuwa ikikumbwa na mgogoro huo tangu mwezi Machi wakati M23 walipoteka mji wa Goma wiki iliyopita. Kulingana na Umoja wa Mataifa, takriban watu 3,000 wameuawa na zaidi ya 2,800 kujeruhiwa tangu waasi hao kuteka mji huo. Giverson Maina, Dira ya Magwiji.